Mimi nasema suluhisho ni Maumau. Nikisema Maumau watu wanaweza wakastaajabu wakasema ni ile Maumau ya Kenya. Hapana, sio Maumau wa Kenya. Mheshimiwa Rais alikuja na kitu kinachoitwa 4R. Lakini ile 4R ni maneno ya Kiingereza, na inawezekana kwa sababu ni maneno ya Kiingereza watu hawakuelewa vizuri maana halisi ya 4R na nini kinachotakiwa katika 4R. Sasa zile 4R za Mheshimiwa Rais mimi nimezitranslate, nimezileta katika lugha ya Kiswahili ndio nikapata ili neno Maumau. Ile Maumau ni muunganiko wa haya maneno yafuatayo. Kuna neno ma, kuna u, alafu kuna ma tena, alafu kuna u nyingine. Ndio tunakamilisha ili neno Maumau. Ma ya kwanza katika Maumau ni maridhiano. Ma ya kwanza inasimama kama maridhiano. U inasimama kama ustahimilivu. Ma ya pili inasimama kama marekebisho, na u ya mwisho inasimama kama ujenzi. Kwa haya maneno ndio unazipata zile 4R za Mheshimiwa Rais: maridhiano, ustahimilivu, marekebisho, ujenzi, ambayo haya maneno yanatengeneza neno linaloitwa Maumau. Sasa nikianza na maa ya kwanza. Maa ya kwanza ni maridhiano. Hili neno maridhiano tunalielewa? Kuna tofauti ya neno makubaliano na kuna tofauti ya neno maridhiano. Makubaliano, unaweza mkakubaliana jambo hata kwa mtutu wa bunduki. Yaani mathalani mtu anakaa na bunduki alafu anakwambia bana, lazima mkubaliane jambo hili, msipokubaliana na waua. Mkakubaliana, yale yanaitwa makubaliano. Lakini maridhiano kawaida yake, asili yake yanatoka ndani ya moyo. Yenyewe maridhiano huwa hayana command, ni watu mnakaa mnaridhiana. Na kuridhiana, watu wanatakiwa waelewe, kuridhiana sio kukubaliana katika kila jambo, yani kukubaliana kuto kukubaliana ndio inaitwa kuridhiana. Yani mathalan, inawezekana mtu amekutendea kosa, lile kosa sio kwamba unaona kwamba ilikuwa ni haki, unajua kabisa hii sio haki, lakini unaridhiana, yani unakubaliana kutoka ndani mwako, sio makubaliano yale ya kawaida, ndio yanaitwa maridhiano. Yani hata kama jambo ambalo unaliona hili haliko sawa, lakini ili tufike, unaamua kulikubali ili mradi mfanye nini, mfike. Hayo ndio yanaitwa maridhiano. Lakini ustahimilivu, ustahimilivu maana yake ni nini? Ustahimilivu maana yake ni kulikubali jambo huku likiwa linakuumiza, lakini unalikubali, alafu unatafuta njia sahihi ya kulitatua lile jambo katika njia ya amani. Hiyo ndio inaitwa ustahimilivu. Lakini kuna neno marekebisho. Marekebisho maana yake ni jambo ambalo limeharibika. Sasa katika kule kuharibika kwake unajaribu kulifanyia reform, ndio in English tunasema reform. Sasa unalirekebisha lile jambo. Sasa zile reform, katika kurekebisha, inawezekana usirekebishe katika hali ya kulipatia. Yaani maana yake unarekebisha, yani fundi ameona nyumba imepinda kidogo, anakuja anarekebisha. Lakini anaweza kuja fundi mwingine akaangalia sasa, lakini bado hapa haijakaa sawa, lakini tayari imerekebishwa hiyo. Hata kama haijakaa sawa, imerekebishwa. Kwa hiyo unachotakikana wewe sasa sio kusema watu lazima tuivunje kwa wakati huu. Unaangalia hali halisi ilivyo, mnaweza mkaendelea kuirekebisha. Sasa mkishairekebisha ile nyumba, mkafanya kwanza maridhiano, mkapata ustahimilivu, mkaja mkarekebisha, alafu mwisho ndio mnapata kitu kinachoitwa ujenzi. Yaani maana yake ujenzi ni hatua ya nne, ambayo hatua hii ya nne inategemea hatua hizi tatu. Sasa hizi hatua huwa haziendi peke yake peke yake, hizi hatua zinaenda pamoja. Yaani maana yake usichague neno moja katika haya manne. Yaani mathalan wewe ukaamua tu kuchagua reform kwa maana ya marekebisho. Wewe mimi niko tu kwenye reform tu, ndani yake ukakosa ustahimilivu, ndani yake ukakosa hatua za maridhiano. Ukikosa ustahimilivu, ukakosa maridhiano, alafu wewe ukasimama tu kwenye engo moja tu ya kusema tu kwamba hapa mimi bana, mimi ni marekebisho tu, mimi ni marekebisho tu, hautayapata hayo marekebisho. Kwa nini? Kwa sababu mtajikuta mnavutana, Mwisho wa siku mtatumiana misuli, alafu kwenye kutumiana misuli mwenye nguvu atamtafuna asiye na nani? Asiye na nguvu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna hatua za kupita. Moja hatua ya kwanza ni kuridhia, maridhiano. Kwa bana, hili jambo bana mimi nakukubalia, lakini hili bado halijakaa sawa, ila tunakubali. Sasa je, tutafanyaje ili tufike kwenye usawa? Anakuja mwingine anakuambia, sikiliza, ni kweli unachosema, lakini muda bana huu ni mfupi. Kwa muda huu mfupi, kwanza tu twende na hatua hizi, lakini baada ya muda fulani tutakwenda na hatua fulani. Pale unapatikana ustahimilivu. Sasa jambo lile linakuumiza afu unalikubali, lakini unapolikubali unastahimili, ndio unapata ile ustahimilivu. Sasa ukishaanza kustahimili, sasa unastahimili huku unapata maumivu, unafikiria namna ya kwenda kulitatua taratibu. Mkimaliza hapo sasa, ukitoka kwenye ustahimilivu, hatua inayokuja ya tatu ni marekebisho. Mkishatoka kwenye marekebisho, mnapata kitu kinachoitwa ujenzi. Lakini ninachokiona mimi kwenye hili taifa, kila mmoja amechagua cha kwake. Yaani haya mambo hayajaenda manne kwa pamoja, kila mtu akachagua cha kwake. Mwingine akaamua asimame tu na maridhiano, yeye akisimama tu ni maridhiano, hata kama anataka kufanya yeye ni maridhiano, yaani hajui kuna hatua zingine za kuendea. Lakini mwingine akaamua tu kusimama, yeye yuko kwenye marekebisho tu, akiambiwa kitu marekebisho, akiambiwa kitu marekebisho, yeye ni marekebisho tu, ni marekebisho tu, ni marekebisho, hajui kama kuna hatua zingine. Kumbe haya mambo yote haya yanakwenda kwa wakati huu, kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi ningeomba na ningependa, kuna kitu kimenifurahisha kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuna jambo wameliweka. Moja hili limenifurahisha hili. Jambo wameliweka, kimekuwa kuna sehemu kama ya kilio fulani cha Watanzania, tunakilia wengi sana, na mimi nikiwa mmoja wapo. Tumekuwa na kilio sana cha katiba. Tunasema tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Kwa ilani yao ya 25-30 wamesema kwamba endapo watachaguliwa, moja ya jambo ambalo watakalokwenda kulifanya ni kushughulikia swala hilo la katiba mpya. Sasa hilo ni jambo zuri, na mimi natoa angalizo kama raia, kama mtu mwenye maoni yangu ambayo ninaruhusiwa kutoa maoni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 18, ibara ya 19 na ibara ya 20 zinanipa mamlaka ya kutoa maoni. Lakini vile vile kwenye ibara ya 8 kwamba mwananchi ndiye mwenye mamlaka kamili, kwa maana nchi yenyewe iko chini ya mwananchi mwenyewe. Sasa kwa mujibu wa hizi nafasi nitoe angalizo, twende tukatengeneze katiba, lakini katiba hii itengenezwe kwa mustakabali wa taifa. Ya isitengenezwe katiba kwa mustakabali wa vyama vya siasa, kwa sababu katiba sio kwa ajili ya vyama vya siasa peke yake, ni kwa ajili ya nchi. Maana katiba izingatie maslahi mapana ya nchi, kwa sababu sisi leo tutakufa, walio viongozi watakufa, ninayeongea mimi nitakufa, lakini katiba itaendelea kuongoza watu. Kwa tunapotengeneza katiba, tutengeneze katiba bora, lakini kwa misingi ya mustakabali wa nchi, sio kwa msingi wa mustakabali wa kumridhisha fulani. Sio kuridhisha CUF, sio kuridhisha CCM, sio kuridhisha Chadema, sio kuridhisha sijui chama gani chama gani. Sio kuridhisha mtu yoyote. Tutengeneze katiba kwa mustakabali wa kuleta maendeleo katika taifa, kwa sababu katiba ndio inatengeneza kichocheo cha maendeleo katika taifa. Kwa hiyo tukifanya mambo hayo ya kimsingi kabisa, tukawa na katiba hiyo nzuri, lakini vile vile tuhakikishe pia tunawaandaa watu kwa elimu, kwa maarifa, kwa uzalendo, kwa kuipenda nchi yao. Yaani hayo ni mambo ya msingi ambayo tutaweka, tutaambatanisha na katiba. Tukiambatanisha na katiba mambo kama hayo, tutaenda kupata nchi nzuri. Kwa hiyo suluhisho la kuyaendea haya mambo nimesema ni Maumau. Kwa hiyo tutumie Maumau katika kuleta suluhisho la haya mambo, lakini tuielewe falsafa nzima ya Maumau. Tusichukue haya mambo bila kuelewa falsafa ya Maumau. Kwa hiyo tuchukue haya mambo kwa kuelewa falsafa ya Maumau, kwa maana ya mara ya kwanza kama nilivyosema mwanzo kwamba inasimama katika maridhiano, huu inasimama katika ustahimilivu, mara ya pili inasimama katika marekebisho, na huu ya mwisho inasimama katika hatua ya ujenzi. Kwa hiyo hii Maumau tukiichukua vizuri, tutaona hata kama kuna sehemu mimi sijaridhika, nitavumilia, nitakuwa na ustahimilivu. Nikishakuwa na ustahimilivu, maana yake tutatafuta busara ambayo inatupeleka kwenda kupata jambo zuri. Mwisho wa siku tutakwenda kujenga kitu kilichokuwa bora kwa maslahi ya taifa zima. Kwa ndugu waandishi wa habari, niwashukuruni kwanza kwa kuweza kuitikia wito na hatimaye mkaja kunisikiliza na mimi nikasema yale ambayo ninaona yanafaa kusema. Niwashukuru sana kwa hatua hizo.
Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, ni washukuru pia Watanzania ambao wanafuatilia taarifa hizi ambazo tunazungumza kupitia vyombo vya habari. Lengo letu na makusudi yetu ni kujenga taifa moja, na niwaombe sana viongozi wa kiimani, wa kidini, wasijaribu kulipasua taifa kwa sababu ya maslahi yao ya kiimani tu. Tuangalie hili ni taifa moja. Tuna Waislamu, tuna Wakristo, tuna watu wasiokuwa na dini, watu wote sisi tunahitaji kuishi kwenye nchi. Kwa hiyo niwaombe sana, ukitizama mambo yanavyokwenda unahisi kama kuna milengo fulani ya kiimani. Yaani anatokea mtu akisimama sehemu fulani, unamwona amesimama tu kwenye, hajengi hoja za mantiki, anakuwa na hoja za kiimani. Na ukiangalia hao wengine wanasimama sehemu fulani wanakuwa na hoja za kiimani. Sasa mimi nafikiri ili tuwe na taifa, tusianze kuwakataa watu au kuwakubali watu kwa misingi ya imani au kuwakataa watu kwa sababu sio imani yako. Hii sio kitu kizuri kabisa kwenye kujenga taifa ambalo linahitaji mshikamano. Taifa lolote linahitaji mshikamano. Nchi yetu ikiharibika, maana yake kila mtu ataharibikiwa. Hakuna ambaye atakuwa yuko salama. Mimi naongea siwezi kuwa salama, viongozi wa nchi hawezi kuwa salama, hata hao viongozi wa dini hawezi kuwa salama, kila mtu hawezi kuwa salama. Kwa hiyo ili tuwe salama, ni lazima tuyafanye mambo yetu kwa kuzingatia amani, kuzingatia haki. Mambo yote haya yakizingatiwa, basi nina hakika kabisa tutaendelea kuwa na nchi ambayo ni asali na maziwa. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, Mungu awalipeni kila la heri. Siku nyingine tukiwa na jambo la kuzungumza, tutazungumza. Kwa hiyo wale ambao wanaona huwa hatufanyi uchambuzi wa mara kwa mara, ni kwa sababu huwa nikisikia jambo tunapata muda wa kulifanyia utafiti, ili tukija kueleza jambo tueleze jambo ambalo litakuwa lina uchambuzi ambao utampa mtu picha na kufanya kuexpand ufahamu wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalitumia. Niwashukuru sana, asanteni sana.